Ni siku ya asubuhi ya mwanzo wa Julai mwaka wa 2024, naye MwAnA kwetu yupo Kwimba mkoani Mwanza anafanya shughuli zake. Akiwa hapo akafika binti mmoja amevalia hijabu vizuri, akamsalimu huku akimuuliza mkufunzi mmoja. MwAnA kwetu akasema sijamuona, huku akimuuliza umempigia simu? Binti huyu maridadi akajibu kuwa simu yangu haina vocha. MwAnA kwetu akampa simu yake na binti huyu kuzungumza na mkufunzi hapo hapo. Binti huyu akawa anaongea maneno haya: mwalimu, sijamaliza ada, ninadaiwa 100,000, hali yangu ya fedha sio nzuri. Mshahara ukitoka Julai 23, 2024 nitailipa, naombeni niruhusu nifanye mtihani.
For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Kumbuka msikilizaji wangu, binti anaongea na mkufunzi kupitia simu ya MwAnA kwetu, na yeye MwAnA kwetu anayasikia maneno haya ya binti neno kwa neno, japokuwa majibu ya mkufunzi hayakujaliwa kusikika katika sikio la MwAnA kwetu. Nadhani katika mazungumzo ya simu mkufunzi alimuuliza huyu binti kwa nini ametumia simu ya MwAnA kwetu. Binti huyu akajibu, nilipofika hapa maktaba nikamkuta, na ndiyo nimemuomba simu yake. Binti huyu alipomaliza kutumia simu hiyo akashukuru na akaondoka zake, akijua mtihani hafanyi kwa deni hilo la 100,000.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kwetu, huyu binti ambaye anadaiwa 100,000 siku hii haikuwa mara ya kwanza kumuona. MwAnA kwetu alikutana naye mara ya kwanza katika sherehe ya ukaribisho wa vijana wa Kiislamu, ambapo walimwalika MwAnA kwetu na kula chakula chao kizuri pamoja naye. Na jambo la kushangaza, jumuiya ya vijana wa Kikatoliki ambapo MwAnA kwetu ni Mkatoliki, MwAnA kwetu hakuwa na hakika kama walifanya ukaribisho ama la. Siku ya tafrija hii vijana wa Kiislamu walijitambulisha wote mmoja baada ya mwingine, wale wageni na wale wenyeji.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Binti huyu alijitambulisha kuwa ameolewa, ana familia na anatokea mkoani Kigoma. MwAnA kwetu, kumbuka, anafanya kazi zake akiwa hapo hapo, anaendelea na kazi zake. Ghafla akaja yule yule mkufunzi aliyepigiwa simu, akasalimiana na MwAnA kwetu. Bahati nzuri MwAnA kwetu akamuuliza, kwa nini mnashindwa kumsaidia yule binti kufanya mitihani? Kisa anadaiwa 100,000. Kuna shida hiyo au kuna shida nyingine? Yule ni civil servant mwenzenu. Pia katika taasisi hii yule ni kiongozi wa jumuiya ya Waislamu, naye sitoshi yule ni Muislamu mwenzenu.
Muhammadar Rasulullah.
Jana mimi nimepigiwa simu na binti yangu anayesoma stashahada ya kilimo huko Dodoma. Binti yangu anadaiwa 200,000 za mafunzo ya vitendo. Walichelewa kuniambia. Nikawajibu, jamani, nimepokea taarifa, naombeni muda kidogo, mnivumilie, nitazituma. Binti yangu aliruhusiwa kufanya mitihani na baadaye nilituma hiyo fedha. Sasa ndugu zangu, mruhusuni huyu binti afanye mitihani. Nawaambieni, hauwezi kumsaidia mnasara kama unafeli kumsaidia Muislamu mwenzako. Msikilizaji wangu, alikawa hivyo. Binti huyo aliruhusiwa kufanya mitihani na baada ya kupata mshahara wake alilipa ile 100,000 aliyokuwa anadaiwa. Kwa hakika huyu mkufunzi aliyeshinikizwa jambo hilo na akina MwAnA kwetu atakuwa kiongozi mzuri kwa yoyote aliye mbele yake, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya kwanza ya makala haya, kwa kila kiongozi unapokuwa unaongoza umma, uwe wa mtu mmoja, uwe wa kundi kubwa, utu ni kitu muhimu sana, na ndiyo maana wazee watano waliamini kuwa kila mtu anastahili heshima ya utu wake. Mtu unayemheshimu hauwezi kumfisha. Mtu unayemheshimu hauwezi kumcheka anapodhalilika. Mtu unayemheshimu hauwezi kumdharau. Mtu unayemheshimu lazima umsaidie anapokwama. Mtu unayemheshimu ikitokea tatizo hauwezi kumdharau na kusema kuwa hawa ni wakorofi, kwa kuwa hata wewe haujakamilika. Lazima umshike mkono. Mkamilifu ni Mungu peke yake.
Afrika yateseka, Lumumba kauawa, Wabi kauawa, Murtala kauawa, Sadati kauawa, Selassie kauawa, Karume kauawa, Mandela kauawa, Samora
Habari ya pili ya makala haya ni kuwa siku ya Septemba 19, 2024, Mwanakwetu ambaye jina lake halisi ni Adeladius Francis Fidelis Petro Makwega ametimiza miaka 50 tangu alipozaliwa pale kituo cha afya Mlali, Kongwa, Mpwapwa, Dodoma. Siku na mwezi kama wa leo mwaka 1974 kutoka kwa mama yake Mwalimu Dorothy Hezron Mlemeta wa Manyoni, Singida, na baba yake Mwalimu Francis Fidelis Makwega kutoka Mafia, Pwani, na Mbagala, Mzizima, Dar es Salaam. Katika maadhimisho ya siku hii, Mwanakwetu ameamua kuyatayarisha makala haya maalum ikiwa kama zawadi ya ujumbe kwa kila kiongozi na kila Mtanzania. Jamani, tuwe na upendo kwa kila binadamu aliye katika himaya yako. Mwanakwetu upo?
Wema wanapozaliwa, wema jamaa wauawa, tutabaki kuonewa, Waafrika hadi tunyong'onyeke. Wema wangalibakia, neema tungezipata. Ni mashaka yangalipo, wema hawana maisha. Ni mashaka yangalipo, wema hawana maisha. Ni mashaka yangalipo, wema hawana maisha. Ni mashaka yangalipo, wema hawana maisha.
Kumbuka tu, hauwezi kumsaidia mnasala, hauwezi kumsaidia mpagani kama unafeli kumsaidia Muislamu mwenzako. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema happy birthday Mwanakwetu.
Wema wakitaka kuja na kujumuika, wakailete faraja, nasi tupate kufarijika. Wakailete furaha, nasi tupate kufurahika. Ni mashaka yangalipo, wema hawana maisha. Ni mashaka